Anafanya kazi gani na ni nini ilifanya aanze kufanya hii kazi? Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Mi naitwa Moses Onyango, Jua Kali Man Ongeringo. Kazi yangu nilianza baada ya kutafuta kazi nikachoka, nikaamua kufanya kazi hii. Juu nilijua, niliangalia, nikaona hii ndio inaweza niokolea. Sasa nilipokaa chini nikasema makaratasi wacha zipumzike kidogo, nikaamua nifanye kazi hii. Imeniokolea vizuri sana, nimeishi na familia na inanipeleka vizuri.
Kidogo ukituambia kazi yenyewe ni kazi gani?
Kazi yenyewe ni kubeba maji na nabeba maji na nachota maji na nateka maji naenda kuuzia wateja. Naenda kuuzia wateja kama mnavyoniona saa hii nimebeba maji kwa hii baiskeli yangu, naibeba vibuyu 10 napelekea wateja. Vibuyu 10, kibuyu moja nauza shilingi 10. Kwa hapa saa hii niko na vibuyu 10 ni 100.
Na kwa siku unaweza piga trips ngapi? Ukisema mara moja unabeba nini 10?
Kwa siku naweza sema siku za jua nabeba, naweza peleka kama trips 10. Trips 10, trips 12. Huwa napiga hesabu na 1 hour. 1 hour natengeneza 100. 1 hour ni trip moja. Kila 1 hour ni trip moja. Sasa siku za jua napeleka vibuyu 10.
Trips ngapi?
Trips 10.
Hiyo ni 1,000.
Hiyo ni 1,000 kila siku kama ni siku za jua, lakini siku kama siku hizi ni kitu kama round kama saa hii ni saa 9. Kwa majaliwa leo venye mvua ilinyesha leo nimejaliwa nimepata trip 7. Ingawa nilianza late kitu saa 3 ndio kwa maana ni trip 7 saa hii. Na hiyo ndo nafunga nayo.
Na je, ulipoanza kulikuwa na changamoto yoyote?
Changamoto zipo. Mwanzo kuipata hii baiskeli ilikuwa kibarua. Juu penye nilikuwa nafanya kazi nilikuwa nalipwa pesa kidogo sana, nilikuwa nimeanzisha familia. Sasa ili nikusanye kusanya pesa ninunue baiskeli ilikuwa ngumu. Sasa hapo ndo nikaamua nikusanye kusanya kidogo kidogo hadi ikanitoshelezea ya kununua baiskeli. Nikanunua baiskeli shilingi 3,000, ilikuwa second hand na imeniokolea. Yeah.
Na sasa ukilinganisha maisha ya kitambo na saa hii, ile maisha ulikuwa unaishi kabla uanze hii biashara yako na ile maisha unaishi saa hii, ni gani unaona ni afadhali?
Maisha yangu ni mzuri, siwezi kataa. Juu kitu ya kwanza ni exercise. Ya pili na earn. Juu kwa Kenya ya saa hii kama unaweza pata 1,000 kila siku na ulipi nyumba, haulipi maji, haulipi ni yani ni chakula na maendeleo zako. Naona ninaendelea vizuri kuliko nilivyokuwa hapo awali.
So tuseme kwa saa ile kazi unafanya huwezi taka kuajiriwa?
Mi siwezi taka kuajiriwa. Siwezi taka kuajiriwa cause sioni kazi naweza linganisha na hii yangu. Siwezi kazi naweza linganisha na hii yangu. Juu inaniokolea, hakuna mwenye atanilipa 30,000 per month. Ama hakuna mwenye ataweza kunipea 1,000 kila siku. Hata mjengo, hata ufundi ambaye hata sijui, lakini hakuna mwenye atanilipa hiyo 1,000 kila siku.
Na je, ni nini unaweza ambia vijana wa saa hii ambao wanakuwa na ugumu wa kufanya kazi kwa bidii?
Naweza ambia vijana wa saa hii wakuwe na bidii ya kazi. Wakuwe na bidii za kazi na wasibague kazi. Kazi ni kazi. Vile mimi mnaniona hivi, mi kazi imenitoa mbali sana. Sasa badala ukufe ukitafuta kazi, jaribu kufanya kazi ambayo imetokezea. Iwe ya kulima, iwe ya ukulima, itakuokolea. Naweza sema hivyo kwa vijana. Yeah.
Na ni nini haswa inakufanya uamke asubuhi ufanye hii kazi bidii?
Bidii,
Je, ni nini inahitajika kufanya hii kazi kwanza?
mwanzo chenye inahitajika kufanya hii kazi ni uwe tu na bidii tu yako tu. Uwe tu na bidii yako, alafu Cha muhimu sana ni ujue ni nini na kutoka kwa nyumba. Na juu Kenya ya saa hii lazima mtu awe na bidii. Usipokuwa na bidii hata hutaweza kutoboa kununua unga ya uji kwa nyumba. Sasa lazima hiyo ndio inafanya nitoke na bidii. Alafu pia nilikuwa nataka kuonyesha wenye wamesoma pia, wenye wana pesa. Si lazima niende ofisini. Si lazima niende ofisini. Kazi yote inaweza kuja, unaweza fanya kama hii yangu tu. Na bidii yako nitafanya ufike mbali. Yeah.
Sawa ndugu yetu. Na tunashukuru sana kwa muda wako. Sababu umeelimisha vijana kwa yale ambayo unayafanya na umeishi na familia.
As yeah.
Sawa?
Yeah.
Asante sana Bwana Moses.
Asante sana pia.